Nina kila sababu ya kumshukuru mke wangu pia. Kipenzi changu Maria amenivumilia sana. Amekuwa mwenye upendo mkubwa sana kwangu, lakini pia ameniombea sana. Siku 4 zilizopita alikuja na simu kwenye Instagram asema, "Mume wangu, niliamini ya kwamba maneno yameisha baada ya kuacha ofisi. Mbona maneno bado yako mengi tu?" Nikamwambia mke wangu, maneno ndio mtaji wangu. Mimi kusemwa ndio furaha yangu. Nisiposemwa mpaka najiuliza hivi leo nini kimetokea? Mitandao imekaa kimya. Kwambia mke wangu usiwe na shaka, kwa sababu hawawezi kukusema kama huna la maana. Lakini kama una jambo la maana wataendelea kukusema, na kazi yako kubwa ni kuendelea kumtanguliza Mungu. Kwa nichukue fursa hii kumshukuru sana mke wangu Maria na kipenzi changu Keagan kwa kuendelea kuwa wavumilivu kwenye kipindi kigumu na nyakati zote ngumu nilizokuwa nazipitia, lakini pia kuvumilia masimango na maneno ya hovyo na machafu yaliyotamkwa juu yao na familia yangu katika kipindi chote cha utumishi wangu na yatakayoendelea. Nimeomba waendelee kuwa wavumilivu, kwa sababu Mungu ndio aliyetupa nafasi ya kuwa viongozi. Yeye ndio atakayetulinda maisha yetu yote.